Watendao mema.
Ndipo tukampa habari njema
Ndipo Ibrahimu akapewa habari njema
ya kuwa atapata mtoto mpole.
ya kuwa atapata mtoto mpole.
Basi akapata,
Basi akapata mtoto mpole
naye ndiye Nabii Ismail.
Ismail. Tulia hapo hapo. Tushapata kwamba katika Qur'ani Ibrahimu ameomba mtoto apate mtoto mpole, naye akampata huyo mtoto, naye ndiye Nabii Ismail. Rudi katika Biblia pale aliposema kwamba ataitwa, atakuwa kama punda mwitu, niweze kufafanua hapo watu wapate kuelewa.
Inasema naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Yaani atakuwa mpole, atakuwa mpole, anapendeza. Ndiyo maana punda mwitu. Punda mwitu ni yule mnyama zebra. Tukichukulia tafsiri yenu msiokuwa Waislamu kwamba eti Bwana Yesu kaitwa Simba wa Yuda. Haya, simba nao kazi yake ni nini? Lion, simba kazi yake ni nini?
Anararua.
Anararua. Hatujasema basi Yesu amekuwa simba wa Yuda, kwa hiyo kazi yake ni kurarua watu. Inaingia kwenye akili hiyo ni tafsiri mbovu.
Hiyo tafsiri mbovu.
Lakini wasiokuwa Waislamu walipoona andiko hilo kwamba eti Ibrahimu atakuwa kama punda mwitu, wakaanza kumkashifu. Unaona, ameitwa punda mwitu, ameitwa punda mwitu.
Inaendelea ikisema mwalimu,
Subiri kidogo. Yesu kaitwa simba wa Yuda, Yesu kaitwa nani? Kondoo. Haya, tungekuwa si kama nyinyi, tungesema haya, kondoo na kazi yake nini? Kupiga watu vichwa. Kuna kondoo anapiga vichwa. Kondoo kwa aina nyingi, kondoo. Kuna kondoo anapigwa vichwa, si mchezo, hata ng'ombe haingii. Pigwa vichwa na kichwa cha miguu ng'ombe chini. Yesu kaitwa kondoo, kaitwa simba wa Yuda. Tungechukua tafsiri kama zenu hiyo kusema kwamba eti Ismaili amekuwa kama punda mwitu, mkatafsiri kwamba anapiga mateke, ndio maana hawamtaki Ismaili. Hayo ni maneno ya propaganda na ni tafsiri mbovu. Endelea. Inaendelea ikisemaje?
naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono
Ndiyo. Kisha Mungu anamwambia Ibrahimu, huyo mtoto wako kwa mama Hajiri ambaye ni Ismaili, mkono wake utafanyaje?
wake utakuwa juu ya watu wote,
Watu wote wote,
na mkono wa watu wote
na mikono ya watu wote wasiokuwa Waislamu katika andiko hilo wakalitafsiri kwamba anasema laana za Ismaili eti zitakuwa juu za watu wote na laana za watu wote zitakuwa juu yake.
utakuwa juu yake.
Wakaanza kumlani mtoto, inna lillahi. Huu ni msiba mkubwa kabisa, lakini wakashindwa kuelewa huyo mtoto Ismaili. Tumeanza juu, Mungu anasema kwamba atakayekurithi wewe Ibrahimu ni yule atakayetoka katika viuno vyako. Tukapata andiko, Ibrahimu anamwingilia Hajiri, anatumia nini? Kiuno. Anamwingilia Hajiri, Hajiri akashika mimba, akazaliwa nani? Ismaili.